Hivi.
Shwari mwamba, ni aje?
Poa poa.
Kama kawa.
BDADY uko umelala nini mwanangu?
Kwa mwanangu design kama kuna alifani ya mvua hivi inanyesha. Kwa hiyo nilikuwa naisikilizia hapo design kama ikasika kama simu inaita hivi.
Ah, sisi unajua tunakutafuta bana, tunataka tuzungumze kidogo.
Okay, poa poa.
Sawa, bana, BDADY ni nani kwanza?
BDADY ni
Okay. Hivi BDADY anapenda rafiki wa staili gani?
BDADY napenda rafiki ambaye sio snitch, rafiki ambaye ana vision, rafiki mwenye kujielewa, rafiki ambaye anaweza mwenye mawazo mazuri, anakushauri kufanya, sio muongo, sio mwizi.
Okay.
Yaani marafiki fulani ambao sio wale wapenda bata ama bisho, wale siwapende, lakini marafiki nawapenda sana, wenye ushauri mzuri, tutoke hapa twende sehemu fulani, ni marafiki ambao huwa nafikiria kuwa nao.
Ah. Sawa, hivi umeshawahi kuwa na rafiki na akakuingiza kwenye changamoto kubwa sana ambayo huwezi isahau kwenye maisha yako?
Hiyo mara kibao nakutana nazo vitu kama hivyo, nakutana navyo viko vingi sana.
Na inakuwa kwenye upande gani labda?
Mfano upande wa tu ni katika harakati kutafuta ajili ya maisha, unakuta unaingia sehemu ambayo unakutana na mtu hujawahi kukutana naye, labda hujakuwa nayo chochote, lakini unakutana nayo kubwani, katoka mkoa wake, labda katoka. Kwa mfano mimi nimeshakutana na rafiki yangu mmoja hivi anaitwa, simtaji jina, ila alishawahi kuniletea matatizo ambayo sitaweza kaa niyasahau hata siku moja.
Ah.
Mchizi tulipanga naye geto moja, mimi ndo nilimkaribisha. Mwisho wa siku mimi hasa zangu zikafeli, yeye akaendeleza geto. Geto tukaenda hivyo, na nguvu yangu imekondoka, mchizi yaani kama design fulani akanifukuza kwenye ile geto. Hapo wakati huo ananifukuza,
Yaani ah.
sina senti tano mfukoni, wala sina pa kwenda, kwa sababu nilikuwa tupo mkoa ambao sio nyumbani.
Du.
Kwa vigezo kwamba na demu wake nataka kumuoa.
Nikumbushe ile nilikukaribisha kwa mikono miwili my friend.
Eh.
Ah,
Eh.
Sasa akaniambia, mwanangu, itabidi uende viwanja vya mbali kwa sasa hivi na itabidi nilete shemeji yako hapa.
Du.
Tulikuwa tunachanga wote, lakini sasa hivi mara mimi naona tusichange tena.
Eh.
Wewe ndio ulinikaribisha, lakini wewe sasa hivi hauna kitu.
Ah.
Ah.
Na akasema bwana, kweli ulinisaidia, lakini maisha yanabadilika, kwa hiyo ibidi ukubali tu kutoka.
Yaani ilikuwa sio kiroho safi.
Lakini ni story ndefu sana, ni mwendelezo wake, lakini nakumbuka hiyo pia ilinisaidia sana.
Itabidi tuitafute part 2.
Ah. Pole sana mwamba.
Asante bwana.
Hivi
Kawaida hizo changamoto.
Okay, sawa. Hivi toka labda alivyofanya hicho kitendo hamjawahi kukutana labda kwa namna yoyote, na au mkikutanaga waga mko kwenye momenti gani?
Nikienda kwenye vile viwanja, kwa sababu pale ni mazingira ambayo nilikuwa nilikulia pale, yani kile kitaa kile ambacho tu ni kitaa ambacho hata narudi kwenda kwa sabai washikaji zangu hapo pale wengi tu naendaga kule kutoka zangu mishe mishe, siku nikijiona nina muda naenda kule, namkuta jamaa yupo na washikaji na yeye pale siku hizi amehama, yupo nadhani kuna kitu anafili na yeye kama aibu fulani hivi, labda nafsi inamsuta kwa sababu alitakuwa anategemea labda kilifeli.
Ya lazima. Mm.
Sasa hivi kidogo ni maisha ya zamani na sasa hivi yamebadilika, nimekuwa tofauti na pale. Na yeye sasa hivi mimi nimemzidi kidogo, kama kuna vitu alikuwa navyo basi mimi nimemzidi mara mia yake.
Ah, maisha ni gwaride mwana.
Ukisikika nyuma geuka, wa mwisho anakuwa wa
Wanyuma wa mwisho anakuwa wa kwanza.
Mwisho anakuwa wa kwanza.
kwanza. Tupambane tu mwamba, yote yanawezekana.
Kweli.
Lakini kwenye mahusiano nako huko hujaumizwa sana mwamba?
Mahusiano naye yanaumiza, yana changamoto, yana changamoto zake.
Yaani una changamoto za marafiki, mahusiano, yani BDADY una shida.
Mahusiano bwana ndio hatari. Mahusiano
Hapo ndo balaa.
Mahusiano ni hatari sana, sababu mimi mwenyewe nilikuwa sio mtu wa kuongea sana, yaani mtu wa saundi nyingi, nilikuwa sio muongo, kwa sababu kumuongopea mtu nina gari nina nyumba ilikuwa hiyo siwezaji kwa kweli. Na wenzangu walikuwa na wenzangu walikuwa wananiambia kabisa, ukisema mimi nina simu na iPhone nina kwetu kuna nyumba nyingi mjini, kuna gari, kuna mapesa mengi, utakubalika haraka.
Unaonyesha maisha yako halisi.
Pia ukifoji life, ukivaa kibisho, ukisuka labda nywele, ukivaa vipuli vile masikioni, unaweza ukakubalika. Lakini hiyo mimi nikaikataa.
Yeah.
Kitu hicho kile nipeni, yaani kiliniletea matatizo kwenye mahusiano, sikuwa naeleweka kama wenzangu, sababu huku kaa wasichana wengi waga wana fake, wanapenda wale watu wanao fake life. Wao hawajui kama ni wana fake, wanajua ndo wako real.
Wanajua ndo real pale.
Na wakitoka nao labda out, wanaenda nao somewhere huko, wanasifika kwamba wametoka na watu wao mahandsome boy, Kwa hiyo wanakula bata lakini mwisho wa siku kinachotokea wanajua wenyewe.
Wanakula bata.
Kwa hiyo wewe ulikuwa really kwa mtu wako, mwisho wa siku akakuumiza ni?
Sio mmoja, yani kila mtu ambaye nilikuwa naingia naye katika mahusiano nikijaribu kumwambia ukweli, bwana mimi ndo naanza. Inabidi yani ile kumwambia mtu ukweli nahitaji mapenzi ya kufika mwisho, nikiwa na wewe usiishie njiani, mimi niko na hiki niko na hiki. Ukimwambia hivyo mwisho wa siku hamuoni tena.
Bado tutoke huko tuje kwenye masuala kidogo ya shule shule hivi. Unajua sisi kidogo tumepita pita huko, wengine wakaishia katikati. We wapi mwamba?
Kuli mimi nimeishia form 4. Nimeishia form 4. Baada ya hapo nikaingia mtaani. Na safari yangu ya shule bwana ilikuwa ni ngumu kidogo.
Mwamba.
Kwa sababu nilikuwa napambana mwenyewe nifike hata hiyo form 4 yenyewe Mungu alisaidia saidia yani.
Hasa zilikuwa ni nyingi sana.
Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Kwa hiyo ilikuwa nikafanya hustling mtaani kwenye mashamba ya watu, labda nikafanya vibarua ndio nipate hiyo ada, nipate kipindi kile tunalipa ada, tunanunua madawati, tunanunua fomu zile, elimu zile, ndio tunaendeleza maisha ya shule.
Okay.
Kwa hiyo ukiona imetokea situation ya mtihani, inatakiwa mje na elimu, unaingia mtaani, una hustle huku na huku, unapigana huku na huku, ukipata chochote unarudi tena shule.
Okay.
Kurudi shule unakuta wenzio washaenda fika mbele, inabidi uanze kuwazima madaftari, kukopi zile notes, usipoandika lazima upate kesi.
Wow.
Kwa unajitahidi, wakati wewe unajitahidi kuandika notes, wenzio wameshaanza kuelewa vile vilivyosomwa, wanaanza vingine.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni changamoto kufika mahali nilipokuwa nataka nifike.
Pole sana mwamba.
Sasa
Hivi kwa hivi sasa labda mwamba unajishughulisha na nini?
hivi sasa najishughulisha na biashara na muziki na sanaa ya uigizaji pia nafanya.
Okay. Na unafanya biashara gani?
Biashara na ofisi zangu kazafanya na saluni ya kawaida tu, na biashara yanauza, nafanya transaction zile, duka langu lingine liko maeneo ya Chanika Dar es Salaam pale. Yaani mimi chochote kinachoweza kuniingizia kitu, yaani riziki mkono kwenda kinywani, mimi nafanya mradi kiwa cha halali, napambana yani.
Unapambana. Sawa, lakini pia kwenye muziki naona kama mama unamuelewa sana eh?
Nani?
Mama.
Mama bwana, mama ni mtu muhimu sana duniani, sababu bila mama bwana, mimi nadhani malezi yote haya tunayopata, adabu, heshima, matunzo, elimu kabla ya elimu ya darasani ya kufundishwa na walimu, kuna elimu tunapata ya nyumbani. Elimu ya mama ni kubwa sana. Mama ni mtu wa kumheshimu sana. Mimi nadhani wewe mwenyewe hata wewe unaifahamu hiyo. Mama ndo kila kitu duniani, kutoa Mungu anayefuata duniani ni mama.
Au sio? Sawa bana, sisi tukushukuru sana kwa time yako, na kuna track ambayo umeimba inaitwa Mama. Hii track umeifanyia wapi na umemshirikisha nani ili tuende tukaisikilize?
Ndio.
Track nilifanyia kwa mwanangu mmoja Chanika, ni mwanangu mmoja ananikubali sana, mimi mwenyewe namkubali. Huyu jamaa sio producer mkubwa sana, lakini ni anajitahidi kutengeneza beat kali. Lakini anajaribu tayari, tunajaribu kuenda pale kumsupport na yeye anatusupport, mradi siku moja na yeye ajikute yuko mbali na sisi tuendelee.
Okay.
Lakini ni mtu ambaye yuko vizuri, anaitwa Fishi.
Okay.
Kwa sababu siku hizi bwana, mtu yeyote anayefanya beat kali anafaa kutengeneza muziki, ili mradi tu awe ameapprove. Anafaa kutengeneza muziki kama atafiti vile vigezo. Na nimemshirikisha dogo mmoja anaitwa Keikolo. Huyu ni mtu ambaye anafanya naye kazi mara mara nyingi ila kwenye ile kundi letu la Black Ninja.
Okay.
Kwa hiyo nikihitaji kushirikiana naye namchukua, ndo tukafanya naye hiyo Dia Mama. Tulikutana siku hiyo tukatathmini kwa nini tumuimbie mama, ndo tukatoka kuimba hiyo hapo.
Sawa bana. Sisi tukushukuru sana kwa time yako bana.
Asante sana ndugu yangu.
Sawa. Bana msikilizaji, tulikuwa tunapiga story na mwamba wetu anaitwa BDADY. Sasa bana, umetoka kusikiliza haso zake kwenye muziki na maisha kiujumla. Au sio bana, amehangaika sana na kila mmoja mimi naamini huwa ana historia yake. Sasa bana, ambayo amepitia kwenye hatua fulani za maisha mpaka hapo ulipofika. Huenda bado hujafika na unahitaji pia kufika. Pambana, changamoto ni sehemu ya maisha, au sio? Sasa hivi bana tunaisikiliza ngoma ya mwamba anaitwa BDADY, au sio bana, track inaitwa Dear Mama. Kwa mara ya kwanza unaisikiliza kupitia studio za Radio Joy FM. Tunarudi dakika 0.
Special for mama, dear mama, my life.
DJ
Faizo.
Dear mama. Dear mama. Dear mama. Dear mama. Yeah, wewe mpuzi unamwachaje mzazi ateseke na hali duni, unatutoa machozi ambao ni mayatima duniani. Imagine na wewe ungekuwa kama sisi. Then peace mamangu na kuombea kwa Mungu na wazazi wote ambao wametutoka duniani. Dear mama, thanks for handle me. Ni wewe ulisimama strong toka nipo kids. Uliunga unga rodi, pate japo senti, nipate japo uji. Nisilale niko angry, ulipiga maombi mengi, nisifike for everything, nipate energy. Dear mama. Dear mama. Dear mama. Dear mama.
Mama ni mwenye upendo, mwenye haki na amani, wa kwanza Mungu, wa pili mama aliyepo duniani. Kama sio mama aliyotulea, tungekuwa wapi hapa tulipo? Mama akikuachia radhi, naweza kuwa kichama uokote makopo.
991 mwisho wa mwaka, malikia wa Kiafrika ukanileta duniani, shujaa wa mbuga na nyika, kwa tabu na shida, ni uchungu usioelezeka, damu ilimwagika kusudi niweze toka, hata nitoe kila kitu niseme na kulipa, kama nisitaweza. Ilikuwa ni mtu baki aseme kunilea na hizi asingeweza. Asante mama. Ya mama.
Ya Dear Mama ya mwamba mzima anaitwa BDADY. Umetoka kuisikiliza moja kati ya track kali sana Ambayo ina ujumbe mkubwa sana ndani yake kuhusiana na mama, au sio bana? Lakini kama una chochote cha kumweleza BDADDY ama kumshauri kwa kumpigia simu ama kumtumia ujumbe mfupi, mpigie kwa namba hii hapa ambayo ni 0682 42 03 65, 0682 42 03 65. Anaitwa BDADDY, unaweza ukamcheke hapo chochote kile ukamwambia. Hii hapa ni East Africa Show Radio Joy FM, Monday to Friday ni saa 9 alasiri mpaka saa 10 na dakika 30, lakini siku ya Jumamosi tunakuwepo ndani kuanzia saa 8 kamili mpaka saa 10 kamili. Mimi naitwa Gashanko Kalo Vigizi aka Mr Fresh Pi D square over 4 midfield kisheti mioto mitatu master. Niko na Tris, lakini uko kwenye 1 and 2 naye DJ Faizo, lakini pia tunaye Mula Van Chepa, msimamizi ni Edwin Rukolela wa matangazo haya ambayo unasikiliza sasa hivi ya East Africa Show.